Unaendelea kufanya na George?
Nani amekupatia wewe authority ya kuniuliza?
Nakuuliza kama sister yangu kwa sababu mimi ndio ninakuweka.
So Si hata wewe ulikuwa na yeye uko na bwana.
Nani alikuleta hii Nairobi? Nani alikuleta hii Nairobi?
Hata wewe una msimamo.
Uko na pesa zako? Uko na pesa zako?
Hata wewe ni zako, ni zako.
Chochote, hauna Na wewe nini bana wewe?
Hata wewe si zako.
How can you have two sisters at the same time?
Huyu ako na mambo tu zake. Mimi hatuja date na yeye. Wewe tulikuwa tuna date na wewe. Mimi hatujai date na yeye.
So huyu pia
Huyu acha nikwambie, mimi sijui shida yake ni gani. Si unaona yeye ni bibi ya huyu. Huyu ndo aliniforce hata niendee Frank. Yeye ndo aliniambia endea Frank huko kuna pesa. Mimi hata sikuwa nataka Frank. Nani anaweza taka Frank? Yeye ni mnyonge. Yeye ndo alinituma kwa Frank.
Kama baba yake tu.
Mbona huyu alikuwa na smash na sister yangu? Yeye hata anajua sister yangu ni bibi ya brother yake.
Na wewe mbona umeingia box yake?
Mimi sikuwa najua mnakulana. Sasa ningejua aje?
Hii time yote unaweza acha nilale na mamangu na uniambie anything.
Wakati alikuwa anakutumia pesa ulikuwa unaniambia anything?
Ah bro, wacha mambo mengi.
And yet you came with people here wanatu record seriously. Juu ya kuniambia hii ujinga. So this was your plan, right?
So hii kulala na yeye, huyu hakukuwa anajua. Yaani huku unajua
Hata mimi sikujua amelala na yeye. Si nilikwambia umesikia amesema alikuja one week. Hawakuniambia, mimi nilishtukia tu ameenda. So mimi sikujua amefanya nini.
Bro, Acha kulia bro.
unaona?
So is that why uko furious na mimi?
Wewe wakati ulikuja hiyo one week uliniambia?
Was it a must?
Uliniambia?
Are you my husband or something?
Sasa basi usinilaumu kwa sababu ulikula kijana wako.
Blame you.
Huwezi ni blame.
Lazima nikulaumu.
Ni tamaa zako zilikufanya ukalala na mtoto wako.
Hello hello guys, man, welcome to Msafiree Show guys, kama kawa kama kawaida mnajua kinywa tunafanya, mnajua kinywa tunafanya guys. My so guys, unajua nimewatafuta wote manzi na tunataka hizo vitu zirudi leo, alafu tuone venye mambo itakuwa, unaona? Yeah, so unajua before hiyo mambo ifikie, mnakumbuka daktari alikuwa amepeana siku mbili, na anaona pia watu wanaleta mchezo sana juu kuna vitu pia tumeona zinaendelea kwa familia nini na nini. So unajua lazima tufuatilie vitu step by step, hatuwezi chukua tu hivyo action na upate wengine wanaumia na wengine wako wanajua Kenya wanafanya nini na nini. Yeah, so kwaje?
Niko poa.
Uko poa?
Yes.
Sawa. Mwangi baba ya Frank kwaje?
Najaribu maisha.
Unajaribu maisha?
Kulingana na vile vitu ziko, siwezi sema niko sawa ama siko sawa, lakini najaribu.
Na Naomi aliniambia alikuwa naye huruma akakuacha kwa ile nyumba. Kwa unaendelea kukaa huko bado ndio hizo vitu zitolewe.
Bado naendelea kukaa huko. Unajua ile pesa alinipatia 150 haikunisaidia sana. Kwa sababu mimi ni mtu nimezoea pesa nyingi, so hazikunisaidia.
hiyo pesa But kuwa na hiyo pesa.
Unajua tangu kijana wangu aanze kuleta pesa nikaongeza na zile nilikuwa nazo, sasa nikaona nilikuwa nakaa mzuri. Ndio maana nimesema nije hapa nione vile mambo iko. Nione kama at least bado nitawekwa vile nilikuwa nasema siku ile vitu zikigawanywa, niwe pia na nafasi ya kupata sehemu yangu.
Haya basi. Sawa. Ya so kuna story nyingine imetokea. Unajua Akinyi, nataka nikuulize tu swali, si ndio?
Uliza.
Sasa hizi unakaa wapi?
Niko rental. Yeah.
Na ile ndio yenye huyu alikutumia?
Yes, alinitumia 300,000 ndio imeniweka sahi.
Haya basi poa. Mlikuwa mmepewa siku mbili mrudishe vitu, si ndio?
Yes, lakini bado tujarudisha. Yeah.
Haya basi hiyo ni vizuri kama utarudisha.
Kuna ugumu kiasi, hatuoni tukirudisha.
Mbona msirudishe? Hiyo mbona msirudishe?
Unajua hata at this point na regret sana kukusaidia. Na regret sana actually kukupatia ile pesa, hata afadhali singekupatia.
Hiyo mambo ya siku mbili hata tunafaa kuwa tuliabandon kitambo. Unasikia vile wako na kiburi ati arudishi.
Haya basi ni sawa. So mimi nimekuleta hapa hivi, kuna swali lingine imekaa hapa. Unaona? Nataka sasa ni kuongeleshe, alafu niongeleshe na ule msichana. Kuna na George. Unaona George ako hapa?
Yeah, George yuko.
So kuna account umefungulia ule dem.
Yes, kuna account nilifungua na jina yake, but she cannot access that money.
So hiyo pesa mnatonga na nani?
Hiyo pesa ni mimi.
Unatonga peke yako ama kuna mtu mnatonga na yeye?
Somehow George ako ndani. Yeah.
Hebu tuelezee vizuri venye vitu zenye wangu wanafanya na George.
Wapiganga sherehe.
Na George.
Hey.
Unakuanga hapo tukipiga sherehe.
Nashindanga ukipost status.
Basi nilikwambia mdomo yako itakuweka kwa shida.
Basi ni ukweli. Wanapiganga sherehe. Si alikuwa ameruka ati hakuna pesa yenye wanatoanga. So umesikia amekuambia vizuri wanakulanga hiyo do. Wanaendanga sherehe.
So wewe sana sana shida yako ni nini? Shida yako ni nini?
Unajua kuna kitu inaendelea kati ya George na ule. Najua hujui.
What do you mean kuna kitu inaendelea kati yao?
Hakuna kitu inaendelea.
Nini inaendelea kati yenu George?
Hakuna.
Na wewe
Wewe, you're my younger sister. Ni nini unaendelea kufanya na George?
Nani amekupatia wewe authority ya kuniuliza?
Nakuuliza kama sister yangu kwa sababu mimi ndio ninakuweka.
Si hata wewe ulikuwa na yeye uko na bwana.
Hey, angalieni huyu mtoto.
George. George, bado unazidi tu kuja nyuma yangu na mimi ni ndugu yako mkubwa, uone haya. Sasa umeingilia tena shemeji yangu hapa.
The kind of a person ulikuwa unasema ni bibi mzuri.
Kwani George ni kurogwa?
Ndiye huyo sasa.
Wewe na wewe usijaribu kuniingilia. Yako ilishachafuka, hata ufanye nini? Umesahau story yako na Frank.
Wewe yako haijachafuka.
Akinyi.
Mimi nina accept. Yeye yako in denial. Yako in denial.
Yenu hata ni worse. You guys, even the devil doesn't want you. Wewe George umechokora familia mzima. You're not even ashamed. Your sister anakunyang'anya bwana after wewe kunyang'anya na
Umekuwa Yesu umekuja kutuokoa.
Wewe ulichokora nini?
Ha.
Sasa unajua nimekuambia unasahau kenye wewe ulifanya.
No, I'm just happy actually whatever is happening between you guys.
The same way you are happy ukiwa lodging na kijana wako, si ndio?
All I want, bora mnipatie vitu zangu mbaki mkikulana, I don't care.
George, niko hapa.
Si ni the same ulikuwa happy ukiwa na kijana
We George. George,
So
wako lodging,
hebu
what's your problem?
si ndio?
angalia mavitu tunasema tafadhali.
Shida yenu yako ni nini? Chunga mdomo yako wewe.
Shame on you. Very shameless.
Sinasema ukweli, kwani ni uongo?
Hebu tulia, tulia.
Chunga mdomo yako. Chunga
Ah, ni uongo.
Tulia sasa.
mdomo yako. Hizo nini unasema?
Haya basi. Haya basi tufanye hivi. Wewe ulikuwa unajua huyu wana date na huyu?
Sasa ndo nimejua, hata nasikia ni kama naweza kugonga saa hizi wewe.
Ai, yeye si alikuwa, si ulikuanga na yeye hata wewe uko na bwana.
Eh? Na nani alikuleta hii Nairobi?
Na hata wewe una msimamo, hata wewe una msimamo.
Nani alikuleta hii Nairobi?
Ai, hata wewe una msimamo. Mimi usiniambie.
Eh, uko na pesa zako? Uko na pesa zako?
Hata wewe ni zako, ni zako.
Hauna chochote, hauna chochote.
Si hata wewe si zako, hata wewe si zako. Mimi usiniambie.
Na wewe nini mbaya na wewe?
Lakini mimi nimekwambia date na yeye, hatukuwa tuna date na yeye.
How can you have two sisters at the same time?
Huyu ako na mambo tu zake.
Wewe unaruka, unaruka kila mtu.
Mimi hatuja date na yeye. Wewe tulikuwa tuna date na wewe.
If you want to fight, fight.
Eh.
Mimi hatujai date na yeye.
So huyu pia
Mimi huyu acha nikwambie, mi sijui shida yake ni gani. Si unaona yeye ni bibi ya huyu. Huyu ndo aliniforce hata niendee Frank. Yeye ndo aliniambia endea Frank, huko kuna pesa. Mi hata sikuwa nataka Frank. Nani anaweza taka Frank? Yeye ni mnyonge. Yeye ndo alinituma kwa Frank.
Kama baba yake tu.
Don't call my son mnyonge.
Ni kama baba yake.
Wewe niangalie vizuri. Nitakukanyaga kanyaga.
Like father like son.
So huyu ndiye alikuforce.
Like father like son.
Eh.
Ni ukweli.
Aliniambia hapana, alinitoa ushago akaniambia, "Oh, kuja huku Nairobi kuna kijana ako hapa, we mcheze mcheze, alafu mali yote itaenda kwa jina yako." Mi nikakuja. Yeye ndo alinituma kwa Frank. Mi sikuwa nataka Frank in the first place. Venye alinituma kwa Frank, huyo akakuja. Huyo akajaribu kunipiga kizungu, alikuwa anakaa nikaa na pesa saa hizo. Then nikakuja kurealize yeye ndo amesota kushinda kila mtu hapa.
Sababu wewe sasa hauna akili zako. Wewe kazi yako ni kufanywa fanywa. Oh, Frank mara George.
Hapana,
Unaingia tu box yoyote wewe.
akinitoa ushago sikuwa najua vitu venye zinaenda. Saa hizi mi najua vitu venye zinaenda. Mi ndo hadi nakuja kurealize au wawili walikuanga na wana smash. So ndio nashangaa mbona huyu alikuwa na smash na sister yangu. Yet anajua sister yangu ni bibi ya brother yake.
Na wewe mbona umeingia box yake? Unaingia.
Mi sikuwa najua mnakulana, sasa ningejua aje?
Confused family.
Hey.
Mimi nakwambia sikuwa najua huyu mke wangu ana akili ndogo namna hii.
Ngoja, wewe bado unamuita mke wako.
Wewe unaongea, wewe unaongea, unajua hata uko na kasoro, ndo afike kutafuta huyu, ndo Akinyi afike kutafuta George, ni kwa sababu uko na kasoro.
You are shameless, my God.
Hiyo mdomo yako mrefu ndio imefanya hata vijana wakuoni. Ukipata kijana kamdomo kama wembe, unafikiri nani atakuona? Ndio ulikuwa unakuja kuingilia kijana yangu hapa kwa sababu unajua ako na pesa.
Wewe umeonwa na nani? Wewe umeonwa na nani? Wewe umemanage, umekaa na relationship gani wewe mwenye una mdomo wembe?
Huyu dada yako si ni mke wangu? Huyu dada yako huyu.
Mke wako mwenye
So she's still your wife. Bado ni bibi yako?
Ati kwani mna confirm nini?
unasaidiwa kuweka na George.
Shida yenu ni nini?
No, I'm just
Ati she's
Mke wako mwenye unasaidiwa
wondering.
still your wife.
No,
kuweka na
Yes.
I'm just
George.
Yes.
wondering, she's still your wife, wewe.
I'm
Kwa
Yaani nataka
still his.
Ngoja, ngoja.
kukuonea huruma hata nikusaidie na bado unamuita bibi yako.
meaning bado unamtaka.
Unamsaidia na nini? Unataka kumsaidia?
No, mi simtaki, mi simtaki.
Na basi unashughulika na maisha yake ya
Eh, mbona
No, it's only that niko na
nini?
unashughulika?
sympathy towards him. Si ati namtaka.
Why sympathize? Why sympathize?
Sijui sympathy yako unakuanga nayo ni nzuri sana.
Because mmemchezea, mmemtumia vibaya, amebaki ona vile hata anakaa surely.
Sawa, mchukue basi umuoshe. Mchukue.
Seriously, Akinyi.
Ngoja.
Hakuna mtu anaosha mwingine.
Yaani baada ya kufanya nilale na mtoto wangu, bado umelala na nani? Yani hauchoki?
Wewe usekelea Akinyi, si yeye ndo alifanya alale.
Hauchoki?
Ni huyo bwana
Wewe shut up, sina naongelesha,
Mimi sikukuconnect na
wako, huyu ndo alifanya ukalala na mtoto wako, lakini nilijua ni mjinga.
nyamaza. Nyamaza, I'm not talking to you.
Haya.
Ati? Ati mimi ni mjinga?
Huku tafuta mjinga, ni mjinga.
Hey!
Hakutafuta
Haiwezi.
Wewe Naomi tulia, wacha.
mtoto wake, yeye ni mjinga sana. Yeye ni mjinga, atalala aje na mtoto wake?
Ananihitaji mjinga? Unaita nani mjinga? Wewe, shameless.
Achana na yeye mama, achana na yeye.
Mimi nitakuvunja mimi.
Achana na yeye. Achana na yeye.
Wewe tulia, wacha.
Wewe ni mjinga kama dada yako huyu.
Very young girl na ananitukana.
Ah, usiinue mkono.
Unaambia nani? Unaambia nani?
Tulia, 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 tulia tu, tulia tu hivyo. Wacha mambo mengi. Sasa mbona unamtusi?
Mpaka nataka kunigwara na hizo makucha zake za kishetani hapa.
Si ni ukweli.
Achana yeye. Check madam. Ni nini sasa shida tena mnaanza kupigana?
Lakini pia huyo ako na makosa. Pia ametutukana.
Bro,
Wewe wacha mdomo mrefu.
Ndugu yangu, ndugu yangu.
Wanawake wako kuje wengi, nyumba yangu ndio na kila saa unavamia nyumba yangu, unavamia nyumba yangu.
Unataka kupigana na wanawake. Ndugu yangu unataka kupigana na wanawake.
Tulia.
Kwenda huko.
Wewe ulikuwa una
Huyu ndugu yangu sijui ni kurogwa amerogwa.
Mara ni mke wangu, mara ni shemeji yangu. Hawa wasichana hata majirani hata hawa. Huwezi endea mmoja ni nyumba yangu ndio ni mahali nimekanyaga unakanyaga, mahali nimekanyaga. Wewe ni kurogwa umerogwa.
Akiendea sister yangu ameendea nyumba yako ama huyu pia ni mwingine wako na sijui.
Kumbe wewe
Siwezi kuwa wake.
Hawezi kuwa wake, huyu hana nguvu, atakuwa wake aje?
Kwani wewe ndio unapeanaga nguvu?
Unampeanga hizo nguvu.
Na wewe unaongea kama nani kwa nguvu?
Kama mwenye
Huyu ndio mwanzilishi wa taifa.
Mimi simtaki, lakini I can defend him right now.
Huyu ndiye alianza kabla uje, huyu ndiye alianza hii maneno. Huyu ndiye ananijua hata kukushinda.
Akamaliza na kijana wake.
Kwenda huko, wacha mdomo mrefu hapa.
Mrudishe kila kitu nitamsaidia.
Hakuna kitu tunarudisha by the way. Na leo tumeitwa hapa tiji ya title deed sijui nini mlitupea 2 days. Hakuna kitu tunafanya.
Sasa wacha hivyo Msafiree, tuitie daktari juu mimi at this point wewe umesema urudishe, si ndio? Haurudishi. Wewe urudishe Akinyi baada ya kujikuna, hujalana anything.
Si tulikuachia nyumba, kwani hiyo kujikuna si ilikuwa ya nyumba? Unataka kila kitu
kwa account zako, logbook ziko kwa
Unataka ujikune ingine ya ploti. Unataka kujikuna ya ploti. Kwanza huyu ndugu yangu natakana hata akufe huyu aondokee hapa, hata sijui anafanya nini hapa.
Nguvu yako ungekuwa unaweka pahali pazuri.
Tulia, tulia George.
George, hata utakani uongee hapa, inatakana unyamaze kwa sababu hauna akili, hauna adabu.
Wewe mwenye uko na akili, ona venye unakaa, jiangalie. Na hiyo akili yako hakuna hata pesa yenye umepata.
Kama hata hujui kuvaa nguo, mimi ndio nimekulisha, angalia vile unakaa.
Sawa basi umenifunza kuvaa, mbona wewe
uko na kamdomo mrefu hata kushinda dada yako.
Tulie basi. Cheki. Nataka muongee na sister yako wako hapa. Si ndio? Si ndiye anatoanga hiyo do kwa account. Si ndio? Muongee na yeye muelewane kama utatupa hiyo do.
Yeye ndiye atakwambia kama nawapatie hiyo do. Otherwise mimi certificate sipeani.
Aya, mwambie atupe nini?
Okay. Hiyo do kutoa ni process mrefu sana. And for now tangu Naomi atutoe kwa ile nyumba. Hiyo ndio pesa tumeshikilia ya magari za taxi na hiyo shamba tuko nayo. So nothing is going to happen.
Pesa ni yako. Hiyo pesa si yako, unasema umeshikilia. Pesa ni yako.
Aya, tulia.
Wewe ni yako.
Na wewe ni yako.
Ni yake, yes, ni yake.
Tulia. Bro, mbona unajua wewe ndio umeleta hizi mambo zote?
Mambo gani tena mimi nimeleta?
Wewe unalala na huyu na bado unalala na huyu. Bro, unaona Bro, unaona hiyo kitu ina make sense?
hata una haya.
Hii title deed ilikuja aje mpaka mkainua? Sasa nataka useme ukweli. Sasa umesema sister yako ameharibu mambo. Ilikuja aje mpaka mkakuja kwenu mkanunua hiyo title deed?
Okay, sasa mimi Akinyi aliniambia, okay, niseme ukweli. Kweli.
Kwani ulikuwa
Kwani unataka ni confirm nini?
Mama yenu aliwafundisha tabia mbaya, ati mkiongea mnaangaliana niseme kweli, niseme kweli.
Kwani amewabebea akili, si uongee?
Wewe una akili?
Anamwangalia na macho ya kando ati niseme ukweli.
Sema ukweli.
Wewe usiongee.
Wewe unajua vitu hata si zake. Unamwomba ruhusa ya nini? Unamwomba ruhusa ya nini?
Ni nini? Si mumpe time aongee.
Ongea bila kumuuliza.
Hamna heshima. Kuna watu wako na heshima.
Wewe usiongee. Wewe unasema nini? Wewe unajua hata maana ya heshima.
Tulia. Ongea.
Okay, mimi nilikuwa naishi ushago. Akinyi akanitoa ushago. So, okay, akiwa huku Nairobi wamejenga kila kitu. Kuna pesa yenye ilikuwa inakuja. Akaniambia since kuna pesa wanatumiwa pesa kwa wingi, nikuje kuna mali yenye wametafuta, nikuje ni rithi sam ndio ibaki kwa familia. Mimi nikakuja Nairobi. Na hapo ndio alinishikanisha na Frank. Venye nilikuja ndo akaenda akanunua shamba. Okay, shamba yenyewe
So aliwadanganya eti ni shamba ya wenyewe na ni yenu ama?
Alitudanganya shamba ni ya wenyewe, but akaenda
But wewe ulikuwa unajua ni shamba yenu.
Yeah, of course, ni shamba ya bangu.
Aha.
Akanunua, so like akapatia dad pesa zingine. Then shamba tukabaki nao, so title deed ikachenjiwa ikaekwa na jina yangu.
So hata hiyo shamba ni kama ikununuliwa juu pesa ni kama walikuwa nayo already, hiyo si ni pesa tu walipewa. Hiyo basi shamba hawakununua.
So ni kama tu family inheritance, hapo hakuna kitu ingine.
Nataka kukuuliza swali, hii uongo yote ni mama yako ndiye alikufunza ama ni baba yako? Sababu uko na kaukora na miaka yako ni kidogo.
So mzaeni hivi. Sawa. Frank, wewe unasikia vizuri huyu analala na wewe na analala na sister yako.
Inaniudhi tena sana. Hata kama sahii sina shughuli na yeye kwa sababu I'm trying to work on other things. But amenikosea heshima kuendea sister yangu mdogo na inaniudhi sana.
Ni vile mko na akili kidogo nyinyi wawili.
Frank, Akinyi ukimconnect na Frank huko unaona ikiwa makosa.
Nyamaza.
No, answer me. Ukimconnect na Frank huko unaona
Leo nitaweza kushikanisha saa hizi. Naweza kushikanisha saa hizi.
Ngoja.
Jaribu. I have two men here.
Ukweli ni mchungu, ndio maana unataka kushikanisha watu hapa.
Ati two men.
Point of correction, two weak men. Hawa ni wanawake uko nao. Hawa ni wanawake uko nao.
Juu sisi tuko weak.
Wacha mtu akuje amshikanishe basi.
Juu sisi wanawake uko na unasikia vile wanapiga mdomo. Wanaume watupangi mdomo kama hiyo.
Hakuna haja tuaibishe.
No, I'm daring you come.
Nataka kuja hapa ashikanishe.
Unataka aibu.
Sikiza. Akinyi, unajua wewe shida yako ni mdomo mingi. Sasa nataka useme ukweli. Sawa? Hiyo doa mnatonga doa na nani kwa account? Na George, si ndio?
Yes.
Haya, nani analipia George rent?
Sema, unakula kula mdomo namna gani? Huyu ni mtu ukimwangalia anaweza tu hata pesa ya rent. Ona vile amejikunja hapa kama nylon nimeona moto.
Yaani wewe umeulizwa hiyo swali ama ni mimi?
Sinikaa tu wewe. Hata wewe unaona venye unakaa.
Unataka tu kusikika ni wewe unalipa rent, si ndio? Basi ni wewe ndugu yangu unalipa rent. Umefurahi?
Tulia, unajua tutataka daktari sasa. Nani analipia hiyo rent?
Mimi ndio boss lady.
Wewe ndio unalipa rent, si ndio?
Yes.
Oh. Huyu hakuna kazi anafanya.
Hakuna. Hakuna kitu anafanyanga, hata viatu anaomba Akinyi. Akitaka pesa ya kitu, Akinyi unaweza ni save na 2K. Unaweza nitumia punch. Hakuna kitu anakuanga.
Anasema watu wengine ni wanaume. Mtu wa kuombaomba hapa kama sijui nini.
Anajisifu tu nguvu nguvu.
Wewe nimekuambia uache kuongea sana.
Wewe usinipoint.
Haya.
No, everything is on the table right now. Sawa. So shame on you.
Sawa. So ilikuwa tu vizuri tuchunguze maneno hivi ndio daktari akikuja sasa atapata mambo iko sawa. Iko sawa.
Lakini kabla tuende mbali. Yaani wewe nimekuwa nikikupatia pesa unapatia Mili.
Na wewe pia ulinidanganya shamba ulinunua, kumbe shamba hata kuna shamba ulinunua.
Wewe shida yako ni nini? Ni wewe Mimi bado ni wife wa brother yako.
Si ulinicheza pia mimi.
So whether ninadanganya kwa title deed or not is none of your business.
Wacha wapigane wenyewe kwa wenyewe.
Umekuwa referee wewe.
Sasa bro. Sasa bro, hiyo shamba huku umeambiwa shamba iko jina ya huyu.
Mimi nilijua vizuri sana hiyo shamba imenunuliwa. Sasa hii nasikia huyu akiropoka akisema hiyo shamba hata haijanunuliwa, ni shamba yao. Mimi hiyo pesa walikula.
So huko unajua ni shamba yao.
Mimi nilijua ni shamba wamenunua. Sasa niliambia ni shamba amenunua. Hata nikienda kuitisha title deed, nilijua ni shamba imenunuliwa.
Na unamuitisha title deed as who? Unamuitisha kwa nini?
Hata yeye alikuwa anataka apatiwe nini? Yeye acha nikwambie, mimi hata nikikula mali ni kwa sababu ni sister yangu ndo ameoleka huko. Huyu anakula mali kaa nani?
Hata usikie aibu kusema unakula mali ya sister yako.
Unakula mali si uende kuulize brother yako.
Nimekuambia mdomo yako itakuletea shida. Hii mdomo yako itakuletea shida.
Mimi ni point, ende kuulize brother yako.
Mimi sasa
kila mtu aende kuuliza mtu wao.
Nimekuachia hao mabibi wote wawili sababu
wacha kushinda ukirudia hiyo story hivyo.
Kaa nao. Mimi siwezi kukaa na watu kama hawa. Afadhali nikae peke yangu.
Atukae peke yako ama unanemelea Naomi saa hizi? Si ni mali umeona hiyo uside.
Ukae peke yako ukufe njaa. Wewe ndio unajua kujitegemea kweli. Unajua kujitegemea kama si venye alipatiwa pesa na Frank akajenga, hebu muulize kwenye alikuwa anaishi.
Mimi hata nikipewa wewe bure siwezi kukubali.
Kwa nyumba ya mabati. Alikuwa kwa nyumba ya mabati. Huyu ndugu yangu ni mdomo tu na hata hakuna kitu hapo.
Exactly. Si nimesema nitamsaidia.
So saizi unataka
na umchukue pia.
Wewe ndio msaidiaji. Si unasaidia kila mtu venye ulisaidia Frank Lodging.
Nyinyi si kuwasaidia. Nyinyi si kuwasaidia
Wacha mdomo mrefu.
Hiyo pesa yake imewasaidia nyinyi wote. Hivi vile tuko hapa wote, hiyo pesa yake imetusaidia sisi wote.
Nyinyi wote watatu ni mafreeloader, freeloaders. Hamtaki kufanya kazi.
So umeamua utarudiana na huyu ama utamsaidia?
No, mimi siwezi rudiana na huyu. No, never.
Unakuja pole pole. You don't know, si tunajua mission uko nayo na huyu mtu ati unamsaidia sijui kidogo kidogo mtaanza kuishi.
It out of my good heart. Sawa.
Akinyi kabla unipate, huyu ndiye alikuwa my dear.
Tumchukue basi.
Aje mkaachana.
Mliachania nini?
Umeibaiba tu pesa twangu na hii sister yako mdomo anaongea hapa kama kasuku.
Between mimi na wewe nani anakaa pesa sahi?
Oh, ni wewe.
Ha.
Si ni mwizi ameniibia hapa, nafikiri anaweka pesa kwa akaunti yetu, kumbe anapatia huyu sister yake ndiye anaweka.
Unanipatia, mbona uliweka kila kitu kwa jina yangu?
Alikuwa wapi pesa ikiibiwa?
Haya, sasa ni hivi.
Nasi alikuwa amebebwa akili na Akinyi. Akinyi, you know what you did.
Anabebewa akili yeye ni mtoto, mwanaume mzima anabebewa akili yeye ni mtoto.
Na unashinda ukisema pesa yako ndio inafanya ni glow. Sura pia wewe ndio umenipatia. Oh, okay.
You took it from Frank.
Kwani nani alikuwa anakupatia pesa unasema ati yeye ndiye alikupatia? Nani alikuwa anakupatia pesa? Si ni mimi?
Pesa za Naomi ama zako?
Zangu.
George, logbook za gari ziko kwa jina ya huyu.
Kulingana na venye nimesikia huyu akiongea, ziko kwa majina yake. But mimi nilikuwa najua ziko kwa majina ya Akinyi. Lakini sasa nakuja kusikia kumbe hata ziko kwa jina ya Akinyi, ziko kwa
Mkora, hii ni mkora hii.
Haya, sawa bro. So ilikuwa uoe huyu. Ilikuwa uoe huyu. Huyu alikuwa akuoe.
Lakini mimi sasa sikuwa namtaka kwa sababu hana kitu.
Sasa
So wewe ulikuwa uolewe na George tena. So you wanted two husbands.
Nimekwambia mdomo wako itakuletea shida.
Huyu sikuwa namtaka, huyu nilikuwa nimefosiwa kwake.
Na mimi pia sikuwa nakutaka.
Na mbona ulikuwa unataka kuolewa na yeye?
Ulikuwa unataka mama yako?
Nani alikuwa anataka kuolewa na yeye?
Mimi pia sikuwa namtaka.
We John, chunga
Wewe ulikuwa unataka mamako.
Kama si wewe singekuwa najua mamangu.
mdomo yako, acha ujinga wewe.
Haezi taka mtu, si alikuwa anataka mamake. Ni nini anapayuka?
Mimi nilikuwa nataka mamangu ama niliunganishwa nikapatana
Mtoto mjinga kama babake, we
We,
na mamangu.
usiniambie.
usiongelesha watu wako wakuwe na akili.
Unajua ule ni wazimu, sitaki kuongea na mtu nitakana awe hospitali saa hii. We unabebwa tu, unapeanwa tu, unapeanwa tu. We ni wakupeanwa, kwani we ni duster kila mara unapanguza panguza tu.
Wewe unaongea na pia wewe unaongea na pia unafanyia hivyo.
Ati nililetwa hapa juu ya pesa.
Saizi tunaongea.
Mimi hata singekubali kijana yangu akuoe wewe kwanza.
Saizi tunaongea title deed iko kwetu, uko na nini? Uko na nini apart from mdomo yenye imebaki nayo?
Na itarudi.
Hakuna kitu uko nayo mzee.
Si uko nayo itarudi. Wewe ngoja.
Wewe utujui, unatusikianga tu kwa radio, hujatuona kwa TV.
Lazima mali lazima irudi kwa mwenyewe.
Ndio hiyo.
Na sisi ndio wenyewe.
Aya, so tufanye hivi Akinyi. Hiyo title deed yenye huyu ako nayo umesema ataleta.
Hiyo itabidi nifikirie sana kwa sababu hiyo ni ancestral land na iko kwa jina yetu, ni familia.
Ancestral whatever. Hiyo land iuzeni mrudishe pesa. It's that simple. Nishakupatia plan B.
Hata waturudishie tu pesa walitumia kwa hiyo land.
Sisi hata tutaki hiyo land, hiyo land iko na mashetani. Sisi turudisheni pesa tujue vile tutafanya.
Exactly. Hatuna haja na hiyo shamba, rudisha pesa.
Aya. So bro ulichezwa.
Huyu hata hesabu yoyote hayuko, hata hajui nini inaendelea.
Yaani
Wachana naye, kazi yake si unajua ni moja tu huyu. Ile kazi anajua ile expert ni moja tu.
Ile ya nguvu.
Ndugu yangu nimekwambia
Kutumia nguvu zile
Hiyo ndo kazi ya nguvu.
hii mdomo.
hazifai.
Unaona mdomo uko nayo ndio imeingia kwa kijana wako. Mmekuwa wa mama tu.
Hiyo kazi ya nguvu ndo wewe unajua.
Mmekuwa wa mama tu.
Wa mama wewe ndio umekuwa mama ndani yao.
Wewe hiyo kazi ya nguvu ndo wewe unajua.
We uko katikati ya watu gani hapo? Si wa mama? Umebebwa akili hapa kama angalia vile unakaa, mali ya ndugu yako ndio unanyemelea pande zote.
Ameambukizwa ujinga huyu.
Hata msimpatie hiyo pesa.
So bro, wewe kazi yako ilikuwanga tu kulipiwa rent. Si ndio? So, hakuna kitu na own bro. Akinyi alikudanganya tu kila kitu pia wewe.
Alirogwa.
Eh?
Alikorogewa ile kitu nilikorogewa.
Na ndio mimi sasa.
Atufanye hivi Akinyi. Unajua hatutaki story mingi. Ulisema umeenda mahali sijui kuna daktari nini, saizi hakuna kitu unafanya. Umesema saizi wewe ni mrembo, huwezi kosa mwanaume, si ndio? Sasa kuna wengi wanakutaka.
Hiyo si shida yako.
Sasa basi sawa. Si umesema sasa una alisema aje na
Huyu pesa zikitolewa unasema ni mrembo, atakuwa ameparara hapa kama kitu kingine hujawahi ona.
Wewe ndio unapararisha watu.
Ngoja pesa mtarudisha hizo pesa utakaa kama ati nini?
We mpaka na pesa bado umeparara. We uko na pesa na umeparara.
Hakuna pesa gani?
mbona wewe yeye uko na
Si pesa ni wewe alipea. Pesa ako nayo gani ama ni wewe alipea?
Kabla ni pesa alikuwa anazishika, mbona alikuwa ananipea zote? Kwani hana akili?
Kwa sababu ulikuwa umemkoroga akili.
Ulikuwa umenikoroga akili, sijui ulibeba akili yangu ukapeleka huko
Akili yako utoka.
Si hata wewe ungeenda ukorogani.
kwenyu huko ikakaliwa na watu wengine.
Si hata wewe ungeenda ukorogani.
So hiyo pesa yenye wanga anatonga na simu. Saa zingine natonga na simu.
Saa zingine.
So hiyo pesa iko kwa account. Na title deed wewe ndio uko nayo.
Pesa kwa.
Na huyu ako na nini huyu?
Ako na maisha tu.
Eh?
Ako na maisha tu, hakuna kitu ako nayo.
Huyu ni mtu wa kuwa na kitu ndugu yangu. Huyu ni mtu anaweza kuwa na kitu kweli. Kama vitu za watu ndiye ananyemelea.
Kuna gari moja iko kwa jina yake, kuna gari moja iko, kuna taxi moja iko kwa jina yake.
Oh, kuna gari moja kwa jina yake. Aya. Oh, so logbook bro, kuna logbook uko nayo yenye kuna jina yako ya gari ya taxi moja, si ndio?
Tuseme hivyo.
Eh? Iko kwa nyumba hiyo logbook.
Tuseme hivyo. Iko tu mahali.
Iko mahali. So utaleta? Utaleta ama ulete bro?
Hiyo ni swali ya kuuliza kweli ama kumwambia? Sisi tunamwambia ataleta, si
Oh.
Oda lete.
kumuuliza.
Si tunambembeleza, mbembeleza ni yake alinunua na mbembeleza ati ataleta.
Alete. Exactly. Ai.
Ende ulete, utaleta?
Ndafikiria.
Yaani hamjapata time enough ya kufikiria. Mpaka sasa bado mnataka time ya kufikiria.
So tulete daktari.
Seriously. Hey.
Au shtuki?
Si umlete, kwani iko nini?
Tulete.
Simlete, ai?
So you don't care?
We don't care.
I don't care.
Eh?
I don't care.
We don't care.
You don't care?
Yes, mlete.
Ndugu yangu daktari aletwe.
Aletwe.
Ndugu yangu nakuuliza daktari aletwe.
Amenyamaza, muulize daktari aletwe.
Aletwe bro.
Mimi nashangaa ni nini inawasumbua nyinyi watu wawili? Mbona mnaumwa sana na mimi? Nyinyi ndio mmeulizwa swali.
Unajua kila mtu hapa ako na kitu.
Jibu ndio au la, hivyo tu simple.
Huyu kuna logbook ya taxi moja, huyu ako na pesa kwa account na hizo logbook zingine za gari, na huyu ako na title deed. Si ndio? Hizo vitu mnafaa kurudisha zote. Unaona, so tumeongea hivi na sasa tushajua ukweli mahali huko. So mtaleta ama mlete, tulete daktari.
Hatuleti.
Amuleti. Wewe uleti.
Mimi sileti.
Bro unaleta?
Mimi ndafikiria.
Wewe utafikiria.
Hakuna time ya kufikiria.
Tufanye aje Naomi?
Leta daktari. Watu hapa kiburi na vichwa ngumu.
Hao wangekuwa hata wamefungwa.
Ha?
Hawa ni watu wangekuwa hata wameuliwa wako kwa hii dunia waende.
Ni huruma tunawaonea.
Frank tufanye aje? Leta daktari.